Swala kuu Jumanne ya leo.
Ni wakati wa swala kuu.
Jamaa amefungwa ndani Munai, amepatiwa kifungo cha miaka 7. Kulikuwa na tukio moja ya wizi na akapatikana, of course.
Yes.
Amepata kifungo cha miaka 7, 7 years. Amekuwa sentenced. Na huyu ni mke ambaye sasa hivi ako katika hali ya kushangaa, hali ya kushtuka.
Maisha yamekuwa ngumu pia.
Maisha yamekuwa magumu kweli kweli, hajui afanyeje. Ila kuna ndugu yake, ndugu ya huyu mume ambaye anajiweza, huyu mume aliyefungwa anajiweza.
Mume ambaye amefungwa.
Amesema kwamba anamsaidia huyu mke, lakini lazima awe mke wake, awe mtu wake.
Anamtaka kimapenzi ndio amsaidie.
Yes, anamdai kimapenzi ndiye amsaidie. Mume amefungwa miaka 7, akitafuta usaidizi kutoka kwa ndugu yake mume, brother in law sasa kwamba itabidi kuwe wangu ndio nikusaidie, siwezi kusaidia tu hivyo.
Na hiyo naye huyo sasa huyo tena sio ndugu.
Ni nini?
Hii dunia tena kuna ndugu na nugu.
Nduku.
Wewe sasa unataka mke wa ndugu yako kimapenzi ndio umsaidie, wewe ni mtu aina gani? Miaka 7 ni kidogo sana, hata ukifungwa 7 haifikangi hiyo 7.
Hii dunia si mchezo Munai.
Watu ai, huyo naye ni ndugu.
Hao ndio watu. Hao ndio watu nakwambia.
Bado usaidie tu tena mtu unajua atatoka, huyu ni ndugu yako. Unataka mke wake kimapenzi. Hata huoni aibu?
Imekuwa ngumu sasa. Huyu mama ameanza kufanya nguo za kuoshaosha na kufanya fanya shughuli zake, kwa sababu anasema kama usaidizi angepata hapa at least hata ya school fees ya watoto na mengine mengi, na angalau ndiye aweze kujishikilia. Sasa brother in law ameweka kwamba ai, mimi siwezi kusaidia tu hivyo hivyo, it can't happen.
You scratch my back, I scratch your back.
Yes. Hasiwezi kusaidia hivyo hivyo. Ndio nikusaidie, lazima uwe wangu nikusaidie.
Huyo tena afadhali tu yeye ajikaze kama watu wengine, hiyo ni ujinga. Na kwanza aambie mume wake akiwa huko ndani, ndugu yako ni mtu wa aina gani?
Ndio mume afanye nini akiwa huko ndani Munai?
Hapana, tena si ndio mjue. Unaweza kuwa tena uko na ndugu unafikiri ati ndugu yako kumbe ni nyoka unaishi nayo.
Sikudanganyi tena.
Ah, hiyo nayo ni ujinga hiyo. Asikubali kabisa.
So, hebu tupe maoni yako msikilizaji kwa 22106 ama kwa YouTube at Radio Citizen FM. Wewe mwenyewe unaonaje hapa ndugu yangu? Hapa imekuwa ngumu.
Akijaribu hapo tena ataharibu.
Imekuwa ngumu tena sana.
Ataharibu kivyake.
Yes.
Pia uhusiano wa au mandugu wawili pia tena itaharibika. Kwa hivyo yeye akae ngumu tena, mtu ni kujikaza.
Itaharibika. Mtu ni kujikaza.
Hata kama msaidiwe aende asaidiwe huko nje na kama kina Pablo, lakini sio kuendea kwa
Asa umesema asa aende asaidiwe na strangers, lakini si family member.
Sio family member, hiyo nayo hapana.
Unajua yeye akufikiria itafika pale Munai. Kwa sababu alijua kwamba huyu ndio ndugu yake. Si ndugu atataka kusaidia watoto wa ndugu yake kwa sababu ndugu ako ndani. Amemwambia siwezi kusaidia hivyo my friend.
Na hiyo kitu tena kama kai ngumu, ni kitu tena inafanyikanga sana kwa watu wengi sana. Unapata hata mtu tena unaenda pale unapata pale umeitwa bash. Kazi ni ya bibi yako anakutaka kimapenzi. Mimi nataka mwangapi tena?
Kazi ya mke wako.
Cousin wa mke wangu. Yaani anakutaka ile mpaka anakuonyesha life life. Kama sio kujikaza tena. Ningekuwa na cousin kama wanne. Ni vile mimi mwanaume yani najiheshimu.